Kwa hiyo baada ya kuwa amefikia mwafaka, tumekubaliana pande zote, tumemruhusu, tumemrelease na tumefurahi sisi kama Young Africans kwa sababu anakwenda kwenye klabu kubwa. Wengi wanasema kiwango chake kimeshuka. Mukoko hajashuka kiwango. Mukoko ana kiwango kile kile, amecheza kama center half juzi kwenye mechi ya kirafiki na mmeona alivyocheza vizuri. Ametuliza timu na amefunga magoli mawili ya penalty. Kama kiongozi anaonyesha anaongoza kwa vitendo. Kwa hiyo hajashuka kiwango, lakini timu imefika wakati ambao sasa kuna timu imehitaji huduma yake kwa ukaribu na kwa haraka na kwa umuhimu zaidi. Na sisi tulikuwa tunahitaji huduma yake, lakini sisi pengine tungeweza kusema kwamba tuna option nyingine nyingi za nafasi ya kiungo. Umeona? Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo na ndio maana jana tumemwaga rasmi. Tunaamini yeye ni mwananchi, atakwenda, atarudi akiwa mwananchi. Na ukishachezea Young Africans, timu zingine ukienda utapata tabu tu na utaikumbuka Yanga. Kwa hiyo si hatuamini kwamba huko atakwenda kupata tabu. Tunaamini atapata raha, lakini katika zile raha atasema waliosababisha ni Young Africans na ataendelea kuwakumbuka daima. Na sisi tutaendelea kumkumbuka kama mmoja wa watu ambao wamekuja na waleta mageuzi makubwa sana kwenye kikosi chetu.
Umesema ameondoka akiwa ni Young Africa, lakini pia atarudi akiwa kama Young Africans. Pengine katika mkataba wake kuna kipengele ambacho kinaeleza kwamba akishindwana na TP Mazembe ni rasmi aweze kurudi Young Africa.
Young Africans haina dhiki za namna hiyo. Kuna klabu ambazo ndio huwa zina dhiki za kuweka vifungu vifungu vya ajabu ajabu. Sisi anakwenda kule, kama atashindwa mazingira ya kule na tutakuwa na uhitaji wa kumsajili tena, tutafanya mazungumzo upya. Hatuna sababu ya kuweka mikataba kwamba sio lazima urudi Yanga, lazima urudi. Sasa akishindwa kwa kuvunjika mguu afu atarudi Yanga kuja kufanya nini wakati kavunjika mguu? Kwa sisi hatuna dhiki ya namna hiyo na wala hatutaki kumkomoa mtu. Kama atakuwa amepata riski kule ameshindwa na amekuja kupata riski Tanzania kwa timu nyingine ambayo inamhitaji, well and good. Kama sisi hatutakuwa na priority naye. Tukiwa na priority naye ya kumchukua, maana yake tutawasiliana na hiyo timu, kama atakuwa ameshindwa tutamchukua. Lakini hatuna ulazima wa kuweka vitu kwenye mikataba, sijui asije akachezea sijui timu gani timu. Yeye ni mchezaji mpira na hizo timu, yeye ni mfanyakazi, atakwenda kufanya kazi.
Kuna jambo ambalo mimi nataka kulifahamu, lakini pia na hakika kabisa shabiki wa Young Africans lakini pia na mwanachama wa Yanga atakuwa anataka kulifahamu hili kiundani kabisa. Mmefikia makubaliano ya pande zote, Young Africans, TP Mazembe, lakini pia na mchezaji Tonombe Mukoko. Je, palikuwa labda na makabidhiano ya pesa kwamba huyu alikuwa ni mchezaji wetu lakini hajaweza kumaliza miezi hiyo, basi pengine kuna makabidhiano hapo ya pesa baina ya klabu na klabu ama klabu na mchezaji?
Biashara ndo inavyokuwa. Sasa hivi hatuweki pesa mezani. Sasa hivi pesa zinaingia kwenye account za club. Kwa hiyo sisi tumemuuza na tumemuuza kwa thamani ya mkataba uliokuwa umebakia.
Ambao ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo kama thamani yake ilikuwa ni dola 70,000 kwa miaka miwili, basi unaigawa katika mafungu manne ya miezi sita sita. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunakuwa tunapata nani gani. Lakini Mukoko ameuzwa kama ambavyo wachezaji wengine walikuwa wameuzwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hapana, sio lazima tuseme.
Pengine unaweza ukasema kwa kiasi gani?
Unajua wakati mwingine wenzetu ndio wanapenda kusema. Sisi kwenye bara letu la Afrika na especially kwa Tanzania, huwezi jua Mukoko alikuwa na mahusiano na nani na nani, ya kirafiki, ya kishikaji, ya kudaiana, ya nini ya nini. Sawa? Unaposema leo ameuzwa kwa milioni 100, wanaomdai waliokuwa marafiki zake walikuwa ni wanaanza kuanza kumsumbua. Lakini itoshe kusema kwamba ameuzwa kwa pesa nzuri na TP Mazembe wamefika dili nono na ni dili nzuri sana kwa Mukoko.
Watu walikuwa wanahusisha hivi vitu viwili kwamba Chico Ushindi ametoka TP Mazembe amekuja Young Africa, lakini Young Africa wanamtoa Tonombe Mukoko anakwenda TP Mazembe. Baada ya hilo dili kuweza kukanseliwa kwa mara ya kwanza na ikasadikika kwamba Tonombe ataendelea kusalia katika klabu ya Yanga, lakini baadaye Yanga mkamtoa na kumpeleka TP Mazembe. Hili afisa habari unaweza ukaliweka vizuri kabisa. Je, ujio wa Chico Ushindi ni ile tunaweza tukasema mbadilishano wa bidhaa ambayo mmeenda kufanya Chico Ushindi pamoja na Tonombe Mukoko?
Kama unifuatilia vizuri wakati najibu swali la Mukoko, nilisema kwamba hakuna mabadilishano. Sisi tumelipa kumchukua Chico Ushindi. Tumelipa. Na wao wamelipa kumchukua Mukoko. Isingekuwa rahisi wao sisi tumchukue mchezaji ambaye ana mkataba mrefu na TP Mazembe, alafu tubadilishane na wao ambao sisi tumebakiza mchezaji amebakiza mkataba ya miezi 6. Ni kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza ku approach kutaka mshambuliaji, wakatutajia bei, tukajipiga piga, tukanegotiate, tukakubaliana, tukamchukua. Na wao wakati tulikuwa kwenye mazungumzo wakasema bana, sisi timu yetu inahitaji midfield if we can see. Katika scouting yao wakawa wameona Mukoko anaweza kutufaa, na nyinyi pale hamumtumii tumii sana msimu huu, lakini sisi benchi letu la ufundi tunasema tunaweza kumhitaji Mukoko. Na wale wanathamini sana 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 wachezaji ambao wapo kwenye timu za taifa. Kwa sababu yupo timu ya taifa ya Kongo, kwa hiyo tunaweza kumchukua. Tukaambia sisi huyu amebakiza miezi 6, njooni mnazungumze naye, mzungumze na wakala, na sisi klabu tunawafungulia milango mje tufanye mazungumzo kama mnamtaka. Kwa sisi tumelipa pesa na wao wamelipa pesa.